Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 6. Nitaanza kusoma ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristu na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalo la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalo la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume, asema Bwana Mwenyezi. Haleluya. Leo nataka tujifunze kwa habari ya umuhimu wa kutengwa. Na hii kitu ni muhimu sana kwa kila muamini kuelewa. Na watu wengi huwa wanasema sasa, ukija kwa habari ya kusema kutengwa, utakaaje? Nuru na giza vinakaaje pamoja? Asiyeamini ana haki gani na yule anayeamini? Lakini anasema sasa tutatengwaje sasa? Mimi ninafanya kazi, bosi hajaokoka, bosi hamjui Mungu, au nimeajiriwa na taasisi ambayo ni ya dini tofauti na yangu, inakuwaje sasa hapo? Nitajitengaje hapo? Angalia, Biblia imeeleza vizuri sana. Amesema msifungashiwe nira, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa. Hiyo ni neno muhimu sana ambalo hutakiwi kuliruka, kwamba kwa jinsi isiyo sawasawa, kwamba hatuwezi kutengwa kwamba tukaondoka katika dunia hii, hapana, lakini tunatengwa hali ya kufungashiwa na watu ama kuambatana na watu kwa jinsi isiyo sawasawa. Sasa na kutengwa inabidi kutengwa kweli, kwa sababu tunaona hata Ibrahim baba yake alikuwa ni mwabudu vinyago. Mungu alivyotaka kusema na Ibrahim, kumtumia Ibrahim vizuri, ilibidi amtenge kwanza. Kuna jamii fulani hivi ya baba yake na vile vilivyokuwa vinaendelea pale vilimfanya Mungu amtenge Ibrahim kwanza, aende sehemu nyingine ili mambo mengine yaendelee huko. Yamkini kuna mambo yasingeweza kuendelea pale kama Ibrahim asingetengwa. Tunaona tuone mfano mdogo tu wa kutengwa. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakimpenda Mungu, wakitamani kutembea na kwenye nguvu za Mungu, lakini bado hawapo tayari kujitenga na baadhi ya mazingira, kujitenga na baadhi ya watu, kujitenga pamoja na vitu fulani na mawazo fulani na kampani fulani hivi. Unajua, unakuta matatizo mengi yanatokea kwa mtu kugoma kutengwa. Yaani unakuta hata tutakuja kwanza kuelezea kwenye ibada yetu ya ndoa itakaanza sio muda mrefu, kwenye vile vipindi vyetu vya ndoa, utaona kwamba kuna watu wengine hata kwenye ndoa zao, yaani unakuta mtu hakubali kutengwa. Yaani ameoa lakini bado hajajitenga na wale tunasema washikaji wale wa kwenye vijiwe wale. Yaani ni mume lakini bado ana ule ubachela, yani bado ana wale kukaa kwenye vijiwe, hajakubali kutengwa huyu mtu. Kwa unakuta watoto nyumbani, mke nyumbani ana miss mume wake, mume wake yupo tu kakaa kwenye kamgahawa fulani hivi, yupo na wale marafiki wenzake wale ambao hata hawajaoa bado, wapo tu pale, hata wakirudi saa 8 nyumbani haina shida. Anajisahau ya kwamba yeye tayari ni mtu mwingine, status tofauti, kwamba sasa sio kijana tena, sio kukaa na washikaji, ni wakati wa kukaa na mke na mume katika familia. Sasa huyu mtu asipokubali kutengwa hawezi kusimama vizuri katika familia yake. Ndivyo ilivyo maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni, usipokubali kutengwa hauwezi uka excel, hauwezi ukaenda mbele.
Kuna vitu fulani lazima ukubali kutengwa navyo. Kuna aina ya marafiki ambao walikuwa ni wabaya hapo awali, walikuwa wakikupeleka kwa waganga kienyeji, walikuwa wanakupeleka disco, mlikuwa mkienda nao huko kwenye maklabu wapi. Yaani unapoamua kumkiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoamua kuwa na Kristo Yesu, ni lazima kwanza ndani ya moyo wako ukubali kutengwa. Huwa inauma, muda mwingine unapoteza marafiki, muda mwingine unapoteza watu ambao yamkini kwako ungetamani kuwa nao, lakini kama hutatengwa na hao watu, uwepo wako utakuwa shida. Uwepo wa Bwana ni shida. Maisha yako ya rohoni yanakuwa ni ya kuanguka na kunyanyuka, kuanguka na kunyanyuka. Leo nasema nafunga naomba, yaani leo nitaomba, leo nafunga naomba, halafu ukishafunga na kuomba, jioni unaenda kukutana na rafiki anakuambia ndio tunajiandaa tunaelekea kwenye dance huko kwenye muziki. Unafikiria sasa, anyway, wacha niende tu, kwani dhambi? Si, unaanza kujustify vitu, unaanza kuviweka vitu kama vionekane sio shida. Kumbe ukweli ni kwamba shida imeingia. Usipokubali kutengwa hauwezi ukafanikiwa. Mungu mwenyewe anasema pana urafiki gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Yaani kama ni mahusiano ya kiofisi, ni mfanyakazi mwenzio, mko kwenye mambo ya kiofisi, sio shida. Lakini baada ya kazi sasa, kuna urafiki gani ambao utamuambatanisha mtu anayeamini na asiyeamini, halafu huyu anayeamini akabaki kuwa salama? Haiwezekani. Anayeamini lazima ataathiriwa. Kwa sababu gani? Kama unataka kuambatana na huyu mtu, ukubali yeye ndio awe rafiki yako, yaani yeye aathiriwe na uwepo wa Bwana ulio ndani yako, lakini la sivyo wewe utaathiriwa na maisha yake. Kuna namna fulani hivi uwepo wa Bwana hautakaa ndani yako. Kuna vitu fulani hivi utaanza kuona havijakaa sawa. Kuna mazungumzo ambayo utaambatana na wale watu, wataanza kujadili, wana muziki wanajadili sijui nini, wanajadili kuna video mpya imetoka, sijui kuna kitu gani, sijui kimefanya nini na nini na nini. Unajikuta tayari unakamatwa, tayari unaanza kutembea kwenye uharibifu. Kwa sababu gani? Unaathiri moyo kwa kuambatana na watu wenye mazungumzo yasiyo sahihi. Biblia inaeleza wazi kabisa kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, kwa sababu haiwezekani ukaambatana na watu wenye mazungumzo mabaya wewe ukawa mwema. Yaani ndege wafananao huruka pamoja. Yaani hauwezi ukatembea na mtu anasema wawili watatembeaje pasipo kupatana? Lazima kuna vitu vile mnapatana, kuna tabia lazima muwe mnaendana, kuna mawazo fulani lazima muwe mnaendana. Yaani kuna vitu fulani vinawaweka pamoja. Je, vile vitu vinavyoweka pamoja ni vya kimungu? Watu wengi wamepoteza huduma zao, watu wengi wamepoteza uwepo wa Bwana kwa kuambatana na watu wasio sahihi, kwa kuambatana na watu ambao waliwapoteza, kwa kutokukubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kuna namna fulani upako ukiwepo lazima utengwe. Kuna anointing ikiwepo ndani yako lazima utengwe. Kuna maisha fulani hivi lazima utengwe naye. Mimi zamani kipindi Mungu anaanza kujidhihirisha zaidi zaidi kwa ishara na ajabu ndani ya maisha yangu, na jinsi ambavyo Mungu alikuwa akizidi kunitumia kwa miujiza na ishara nyingi, na akawa ananitumia kwenye uwepo sio wa kawaida. Pale Bwana alipoanza kusema na mimi namsikia, okay, napewa maelekezo, nasikia, okay, unatumwa, unaelewa, unapewa, unasema fanya kitu fulani, unafanya. Baadaye Bwana akasema na yani mapema kabisa, yani kipindi macho yangu ya rohoni yametiwa nuru, masikio yangu ya rohoni yamezibuliwa, yamekaa sawa, hapo hapo Bwana akanitenga na watu, akasema kubali kutengwa. Sasa hapo umeshaanza kuisikia sauti ya Bwana sasa, sio yule tena ambaye ulikuwa unasoma neno unaenda tu kwa imani tu hivyo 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 tu, unasema Bwana amesema na mimi, yani unachukua yale mawazo yako ndio unasema Bwana amesema na, yani nikatoka huko. Sasa unaisikia sauti ya Bwana, Bwana akisema na wewe, akikupa maelekezo, akikwambia hiki usifanye, hiki fanya, fanya hiki, nenda kwa huyu huyu anayekupigia, ongea naye hivi, mwambie hivi, tamka hili, usifanye. Yani hapo umeanza kusikia. Kitendo cha kuanza tu kwa kwenye ile connection, Bwana akaniambia lazima ukubali kutengwa. Nikamwambia Bwana niko tayari kutengwa. Nikamwambia nitatengwaje? Akasema mruhusu Roho Bwana akutenge. Nikamwambia Roho Mtakatifu, ninaomba nitenge na kila wasio sahihi ndani ya maisha yangu, ili huu upako uendelee, ili hii anointing, ili hali ya kusikia niendelee kusikia. Natamani hii hali isiondoke, natamani, yani niko tayari kulipa gharama, hebu nitenge. Walipukutika marafiki wote, nikajikuta nimebaki mimi na mke wangu. Nikabaki, yani hakuna namna ambapo Kulikuwa kuna namna yote. Actually kipindi hicho nilikuwa bado sijaoa, lakini walipukutika wote. Mpaka hivi imeendelea, mpaka hivi niko na mke wangu. Sina yule rafiki permanent ambaye tunaweza asubuhi tukawa naye, mchana tukawa naye, sio hamna. Nilijaribu kutafuta connection ya marafiki, hamna. Roho Bwana amenitenga nao. Yaani nimejikuta niko mimi na Roho Bwana. Nikasema he, kumbe hali yenyewe ya kutengwa ndio hii. Roho Bwana ananiambia hapo ndipo nimekutenga. Kwa kuna mazingira ambayo unajikuta unatengwa nayo. Yaani unakuwa na marafiki wale ambao sio wale wa kushibana sana, wanakuwa wakipatikana huo unajua ni Mungu amekuunganisha nao, huo kuna kitu cha kimungu hapa. Kuna marafiki hata mimi na wachungaji wangu ambao nikikaa nao, rafiki yangu mmoja anaitwa Azaria, nikikaa naye kuna vitu tunaanza kushare, unaona kuna connection fulani, yani tayari wingu lina take over mahali pale ambapo mlikuwepo. Huyu ni rafiki ambaye okay, nikikaa naye najua yes, kuna kitu cha kimungu nakipata. Lakini sasa kuna marafiki wengine ambao hata nikikaa nao hamna chochote. Kwa Mungu hawezi kukuruhusu marafiki wa namna hiyo waendelee kuwa na wewe namna hii, atakutenga nao tu, lazima atakutenga nao. Ni ngumu sana kama umemruhusu Roho wa Bwana akutenge na watu. Sasa watu wengi huwa wanaogopa hiyo, kwa sababu kuna watu wengine hawataki kuachana nao, wako hivi. Ni sawa na mtu anakuambia bwana, sikia, huyu boyfriend wako huyu sie huyu, hebu tafuta namna ya kumwacha. Wengi huwa ukiwaambia hivyo hawarudi tena hapo, ila yakimkuta ndo atarudi, baba samahani, unajua ile siku zile ulivyonia, ujue tayari kuna kitu kimeshatokea. Lakini kabla ya hapo ukimwambia tu kwamba huyu sio sahihi bwana, huyu naona bwana, ninaona kwamba huyu ataenda kuvuruga huko mbele, unakosana naye kabisa. Huyu mtu harudi tena hata hapo kanisani wala ofisini kwako, haji tena. Anasema bwana, bora niendelee. Hajakubali kutengwa. Kutengwa kuna gharama, sio kitu kidogo. Kutengwa ni kitu kikubwa. Leo nilikuwa nasikitika sana. Maana jana nimepata taarifa, mtoto wangu mmoja wa kiroho ananiambia, baba naomba rehema. Nini? Naomba niombee rehema, tuombe pamoja, nataka kwenda mbele za Bwana nitubu. Nini? Ni hivi hapa ninavyoongea nimetoka kwa mganga wa kienyeji. Oh, moyo wangu ukaumia sana. Roho wa Bwana akaniambia, fundisha kwa habari ya watu kutengwa. Ndio imezaa hii kitu, lakini imeniumiza kwa sababu huyu mtu ni wa rohoni, kila siku tuko naye, tunaomba naye. Na anasema rafiki ndo aliyenifanya, ndo aliyenishawishi, rafiki ameniambia. Nikasema okay, shida ni nini? Uliambatana na mtu asiye sahihi, hukukubali kutengwa na watu ambao Mungu hajawainua kwako. Kuna watu Mungu atawainua kwako, kuna kabila za watu Mungu atawainua katika maisha yako, lakini mpaka pale utakapoamua na kukubali kutengwa na hawa wengine, umwambie Mungu, niinulie watu wako, niinulie watu ambao ungetamani wanipeleke sehemu. Hao watu watakupeleka sehemu ambayo Mungu anakukusudia. Mungu ili aweze kuja kukaa ndani ya maisha yako, ili Mungu aweke permanent ile dwelling, akae hapo kwa muda mrefu, akae atengeneze makao kwako, lazima ukubali kutengwa. Wapo watu ambao hawajakubali kujitenga na vitu. Yaani yupo anasema Yesu ni Bwana, kwa waganga kienyeji anaenda. Yupo anasema Yesu ni Bwana, pombe bado anakunywa. Yupo anasema hakika Yesu ni Bwana, niombee baba tufunge, klabu bado anaenda. Anasema tuombe, lakini bado kuna vihirizi alivyovipewa miaka ya huko bado amevikumbatia kiunoni. Baba tuombe, lakini unakuta bado kuna tabia fulani na matusi nini bado vipo kinywani mwake. Baba ninaomba tuombe, hakika Mungu ni mwema sura, lakini unakuta bado kuna tabia fulani amegoma kuziacha. Kuna hali fulani hivi, kuna vitu amevikataa kuviacha. Leo lazima ukubali kutengwa. Mungu amesema hivi, usipokubali kutengwa naye anakuacha. Angalia kitu kimoja, tukubali kutengwa leo ili Bwana asimame na sisi. Mungu akubariki sana, na naamini kabisa kuna kitu cha kimungu kimeingia ndani yako na utakubali kutengwa kuanzia leo, na kuna maisha fulani utaanza kuyaanza upya. Biblia inasema ukimkubali Yesu unafanyika kiumbe kipya. Ya kale yote lazima uachane nayo kwa sababu yanapita. Tazama, yanakuwa mapya. Kuwa mapya ni kwamba wewe sio yule wa awali tena. Kuokoka ni kugeuka. Kwa kugeuka kutoka huku unageuka straight na kuja huku. Huko ndiko kubadilika. Watu wengi wanasema wameokoka lakini bado hawajageuka. Amua leo ya kwamba mimi Niko tayari kutengwa na nitasimama na Kristo Yesu. Mungu akubariki sana, na kama hujaokoka utafuatisha maneno haya ili uweze kutengwa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekubali kutengwa kwa ajili ya ufalme. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yupo mtoto wako wa kike na kiume ambaye ndani ya moyo wake amekubali kutengwa siku ya leo. Baba, ninaomba ukazidi kumtenga na kila aina ya uharibifu, na zaidi ya yote ukamuinue katika ushindi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema kabisa. Amen.